Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha, sharh ya Sheikh Muhammad, sharh ya Sheikh Al-Badr, na tulikuwa tumefikia katika maudhu ya nawaqidhul wudhu, mambo ambayo yanayovunja udhu. Na leo inshallah tutataja jambo la sita ambalo linavunja udhu. Asema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, miongoni mwa mambo ambayo yanavunja udhu, aklu lahmil jasur, kula nyama ya ngamia. Sheikh Al-Badr aelezea, anasema fil wudhu'i min akli luhumil ibli qawlani lilulama, kuhusu kutawadha baada ya kula nyama ngamia, wanazuoni wana kauli mbili. Ahaduhuma qaulul jumhur, kauli ya kwanza ni kauli ya wanazuoni wengi, wa huwa annahu la yatawaddau, nayo ni kuwa hapasi kutawadha min akli luhumiha, kwa kula nyama ya ngamia. Wal qawlu thani, na kauli ya pili, wujubu lwudhui min dhalika, wajibu ulazima wa mtu kutawadha baada ya kula nyama ya ngamia, nyama hiyo. Wasawaun kana lahmu niyian au matbukhan, haijalishi kama nyama hiyo ni mbichi, yani pengine imekaushwa au nyama hiyo imepikwa, mtu akila basi udhu wake umevunjika. Wa amma albanuha wa maraqu lahmiha, ama maziwa ya ngamia na mchuzi wake, yani mchuzi wa nyama ya ngamia. Wakadhalika at-ta'amu alladhi tubikha ma'a lahmiha, na vile vile chakula kilichopikwa pamoja na nyama yake. Fa inna isti'mal dhalika, basi matumizi ya hayo, la yanqudhu alwudhu, hayabatilishi nini udhu. Wayadullu lilwudhu'i min akli luhumi libili, na dalili ya kutawadha kwa sababu ya kula nyama ya ngamia, hadithu Jabir bin Samura radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Jabir bin Samura radhiyallahu anhu, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, atawadhau min luhumil ghanam, je, nitawadhe baada ya kula nyama ya kondoo? Qala, Mtume akasema, in shi'ta fatawadda wa in shi'ta fala tatawadda, ukipenda tawadha na ukipenda usitawadhe. Qala, akasema tena, atatawadhau min luhumil ibili, je, ya Rasulullah, nitawadhe kwa kula nyama ya ngamia? Qala, Mtume akasema naam. Fatawadha min luhumil ibil, tawadha kwa kula nyama ya nini? Ya ngamia. Qala, akauliza tena akasema, usalli fi marabidhil ghanami, je, ni swali katika sehemu mazizi ya ngamia, yani ngamia wanapokaa wanapoketi. Qala, Mtume akamwambia naam, ndiyo, naam.
Qala usalli fi mubarikil ibili, vile vile akamuuliza je, ni swali katika mazizi ya ngamia? Mtume akamwambia nini? Akamwambia qala la, hapana. Sawa, usiswali katika nini? Mazizi ya ngamia. Naam, akhrajahu Muslim. Hadithi hii utaipata katika kitabu cha Sahih Muslim nambari 360. Wa hadithu al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu qal, na vile vile hadithi nyingine ya Barra bin Azib radhiyallahu anhu qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema Barra bin Azib, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil wudhu'i min luhumil ibili, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kutawadha kwa sababu ya kula nyama ngamia. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, tawadhau minha, basi tawadheni kwa sababu ya kula nyama ngamia. Wasuila an luhumil ghanami, vile vile Mtume sallam akaulizwa kuhusu kula nyama ya kondoo. Faqala, akasema la tawadhau minha, msitawadhe kwa sababu ya kula nyama ya kondoo. Wasuila anis salati fi mubarikil ibili, akaulizwa vile vile kuhusu kuswali kwenye sehemu ambapo kwamba wanakaa ngamia. Faqala, akasema la tusallu, musiswali fi mubarikil ibili, katika sehemu ambayo wanakaa ngamia. Fa innaha minashayatin, kwani sehemu kama hiyo ni sehemu ya mashaitani. Wasuila ani salati fi marabidhil ghanam, Mtume akaulizwa kuhusu kuswali kwenye zizi la kondoo, sehemu ambayo kwamba anaishi kondoo. Faqala, Mtume akasema sallu fiha, swalini humo, fa innaha barakatun, kwani ni baraka. Rawahu Abu Daud nambari ya 184 wa ghairuhu wa isnaduhu sahih. Tayib. Sasa Sheikh Al-Badr asema wal aslu fil amri alwujub, asili ya amri katika sheria ni kuwa ni wajibu. Wa fil wudhu'i alwudhu'u shar'i, na neno hili la udhu linamaanisha udhu wa kisheria. Fala yuhmalu al-amru ala al-istihbab, basi haiwezi kuchukuliwa kuwa hii amri ikachukuliwa ni kama ni jambo la kupendekeza, ni sunna tu. Wala alwudhu'u ala alwudhu'i allughawi, wala haimaanishi udhu kwa maana ya udhu kilugha, alladhi huwa ghaslu alyadaini walmadmadha, ambayo ni kuosha mikono na kusukutua tu mdomo. Liadami sarifi anil asli, kwa kuwa hakuna kitu kinachokiondoa kutoka kwenye asili, yani kutoka kwenye wajibu wa udhu wa kisheria. Akasema hapa, undhur Irwa al-Ghalil safha ukurasa 118. Wa dhakara an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi sahibu al-Imam Shafi'i huyu asema al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi sharhi sahihi Muslim, katika kusherehesha kitabu chake cha Sharh Sahih Muslim, aelezea anasema khilafu al-ulamai fi al-wudhu'i min lahmi al-ibil, kuhusu kukhtalifiana kwa wanazuoni juu ya kutawadha baada ya kula nyama ya ngamia. Waqala, akasema qala Ahmad bin Hanbal wa Ishaq bin Rahwayh fi hadha. Al-Imam Ahmad bin Hanbal na vile vile Ishaq bin Rahwayh wote wamesema kuhusu hili. Wamesema nini? Ay alwudhu min lahmi al-ibil, yani kutawadha baada ya kula nyama ya ngamia. Kuna hadithi mbili, hadithu Jabir ambayo tumeisoma, wa hadithu al-Barra vile vile ambayo kwamba tumeisoma. Wa hadha al-madhhabu, akasema na huu ndio ni msimamo, na huu ndio ni madhhab aqwa dalilan, na huu ndio ni msimamo ambao kwamba uko na dalili ya nguvu zaidi. Wa in kana aljumhuru ala khilafihi, hata kama jumhuru ulama wako kinyume nao.
Akasema wandhur majmua fatawa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, vile vile angalia katika majmua fatawa ya Sheikh Ibn Baz na vile vile wa fatawa Al-Lujna Ad-Daima lil-Ifta, hata vile vile katika Al-Lujna Ad-Daima lil-Ifta ambao hiyo ni wanazuoni wakati wa sasa muasirin, vile vile wametoa fatwa hiyo ni kwamba kula nyama ya ngamia inakuwa ni yenye kuvunja udhu. Naam, nafikiri mpaka hapa inshallah Allah akitujalia katika kikao tutakachokuja tutakuja kuelezea hikma kwa nini nyama ya ngamia imekuwa ni yenye kuvunja udhu, hikma gani inapatikana, kuna hikma gani inapatikana ndani yake. Basi mpaka hapa, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.